Nikuagizayo leo si maagizo mazito mno kwako. Eh? Maagizo ninayokuagiza leo sio maagizo mazito mno kwako kama yale ya bwana mwingine yule Ibilisi. Si mbinguni hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, upate kulifanya. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi ninakuagiza hivi navyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia. Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukiayo Yordani uingie kuimiliki. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Kwa hiyo hapo tumeona kuna kazi ya Mungu, lakini kuna kazi ya Mungu, lakini pia kuna kazi ya mwanadamu. Na kazi ya mwanadamu, yeye anachotakiwa ni kumtegemea Mungu na kutii maagizo yake kama ambavyo tumesoma, kutii neno lake. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Na anapofanya hivyo, anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Anatimiza lile kusudi la uumbaji wa Mungu kwa mwanadamu, kwamba mwanadamu ameumbwa kusudi la kwanza ili aweze kumwabudu Mungu. Lakini kusudi la pili ni kufanya kazi. Tunaona kuna kazi ya Mungu, lakini pia kuna kazi ya mwanadamu aliyopewa. Ukisoma kwenye Mwanzo 3 mstari ule wa 15 tunasoma hivi. Mwanzo 2:15. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Tunaona mwanadamu alipoumbwa anapewa kazi, anapatiwa kazi ya kuzalisha, ya kutunza, ya kuendeleza kazi ya uumbaji wa Mungu ambayo Mungu aliianza. Na katika uumbaji wake Mungu akaona kila kitu ni chema sana, akafurahia kazi yake.
Kwa hiyo tunaona Mungu anampa mwanadamu kazi pia. Kwa hiyo tunaona kuna kazi ya Mungu, lakini pia kuna kazi ya mwanadamu aliyopewa. Kama ambavyo tunaona kazi ya Yusufu, pamoja na kwamba alikuwa gerezani, lakini alifanya kazi yake. Haleluya. Kufanya kazi ya Mungu hakuna mipaka. Popote ulipo, Mungu anakutaka ufanye kazi yako. Sasa hivi watu wanaudhuru kufanya kazi ya Mungu na hawapo hata gerezani. Sio wengine wanasubiri mpaka uwekwe gerezani huko ndio useme sasa nitaifanya hiyo kazi, kama ilivyokuwa kwa Yona. Yona mpaka alipomezwa na samaki ndipo alipokubali kwenda Ninawi, lakini kabla ya hapo alikuwa anakataa. Mungu ametupatia kazi na hiyo kazi lazima tuifanye. Ndio maana Mtume Paulo anasema, ole wangu nimewekewa sharti nisipoihubiri Injili. Ole wangu, sina sababu yoyote ya kujitetea. Kama ilivyokuwa kwa Yusufu, wasingewasaidia wale wafungwa kule gerezani, na unaona kumbe kuwasaidia wale wafungwa ikamlipa, ndio ikawa sababu ya yeye kutolewa gerezani na kuwa waziri mkuu. Kazi yoyote ya Mungu unayomfanyia ina malipo. Hakuna kazi ya hasara kwa Mungu. Hata kama utaona sasa hivi, kuna siku utaona. Unaona Yusufu amekaa miaka 2 na alishasahau, akasema huyu bwana nilimfasiria ndoto lakini hajanikumbuka kabisa. Lakini mwanadamu asipokumbuka, Mungu yupo anayewakumbusha wanadamu. Na ndio maana unaona anasema ninafahamu kosa langu. Nilipokuwa gerezani miaka 2 iliyopita, kulikuwa na kijana Mwebrania. Maandiko yanasema Mungu akamkumbuka Yusufu, akatolewa gerezani. Chochote unachokifanya kwa ajili ya Mungu kina malipo. Maandiko yanasema Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu. Maandiko yanasema Mungu anaheshimu hata kile kitu kidogo sana. Unajua wakati mwingine sisi ndio tunakuza vitu. Sisi wanadamu ndio tunakuza vitu. Lakini maandiko yanasema kama ikatokea mtu akatambua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, akampatia angalau tu kikombe cha maji, maandiko yanasema anastahili thawabu yake. Ni lazima apate thawabu yake. Wakati ule Hamani ameweka mipango mibaya kwa ajili ya Mordekai na kwa ajili ya Esther na kwa ajili ya Wayahudi wengine. Esther na Mordekai na Wayahudi walipoamua kufunga kwa siku 3 kukabiliana na ule ugumu uliotokea, maandiko yanasema ya kwamba kulikuwa na jambo ambalo Mordekai alilifanya, tena lilikuwa jambo kubwa. Alimuokoa mfalme dhidi ya wahaini. Na maandiko yanasema usiku huo, baada ya watu wa Mungu kuomba, Mungu akaamua kukausha usingizi wa mfalme Ahasuero. Na alikausha usingizi akiwa na sababu. Akakumbuka, akamkumbusha kwamba kuna jambo liliwahi kutokea. Je, huyu ambaye aliwezesha lile jambo alipewa tuzo gani? Alipewa ijara gani? Alipata ijara gani? Alipata malipo gani? Alipewa zawadi gani kutokana na lile jambo zuri alilolifanya?
Maandiko yanasema alipowauliza wakasema Mordekai hakufanyiwa chochote. Sema sasa imefika wakati wake apokee thawabu yake. Haleluya. Maandiko yanasema msichoke kutenda mema kwa sababu mtavuna kwa wakati wake. Kama bado hujapokea thawabu ya matendo yako mema, endelea kusubiri. Iko siku Mungu atafanya kila analoweza ili uweze kupokea thawabu yako. Ili thawabu yako iweze kukufikia. Inawezekana thawabu yako ilishatolewa lakini imekwama njiani, imezuiliwa tu na adui njiani. Lakini tunaona hata yale maombi ambayo Daniel alikuwa ameomba yalizuiliwa angani, lakini Mungu anatuma malaika kumwambia, tangu ulipojinyenyekeza wewe Danieli, mtu wa Mungu upendwaye na Mungu, tangu siku ile ulipojinyenyekeza na kutafuta uso wa Bwana, maombi yako yalisikika kule mbinguni. Usifikiri maombi yako yakufika kule mbinguni. Maombi yako tayari yalishafika kule mbinguni na yalishatolewa majibu. Lakini wakati unaletewa majibu yako, hapa katikati kukawa na vita, kukawa na mkuu wa anga amezuilia maombi yako, majibu yako. Lakini jambo la kutia moyo, mimi nimekuja kukupa taarifa. Haleluya! Na mimi leo nakwambia majibu yako yako njiani. Ninakupa taarifa siku ya leo ya kwamba kuna vita vinaendelea ili upokee majibu yako. Kuna vita vinapiganwa ili nipokee majibu yangu, ili nisiwe na fadhaa tena. Haleluya. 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 Hili ni neno la Mungu. Na Mungu ndiye anayesema. Na kama ndiye Mungu anasema, Mungu si mwanadamu hata ajute. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Kile alichokisema atakitimiliza. Haleluya. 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 Jina la Bwana libarikiwe. Na tayari tumeshazungumza sana kuhusiana na kazi ya shetani. Maandiko yanasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Shetani alishashindwa na Yesu pale msalabani. Na ndio maana hata Yesu akasema yu aja mkuu wa ulimwengu, lakini hana kitu kwangu. Hana anachoweza kufanya. Lakini shetani, ukiona kazi za shetani zinaendelea ni kwa sababu watu wa Mungu wamempa nafasi. Tumetoa nafasi kwa kukaa kimya tu, kama ilivyokuwa wakati ule wa Goliath. Watu walikuwa wamekaa kimya, Mungu wao anatukanwa, Mungu wao anadhalilishwa, hakuna aliyejitokeza. Maandiko yanasema kila wakati ambapo Goliath alikuwa akijitokeza, watu wakaogopa sana, wakanywea. Unajua, kama kuna jambo baya linaloweza kuzuia maendeleo ya kiroho na hata ya kimwili ni woga. Woga ni kitu kibaya sana, na ndio maana woga unajumlishwa kwenye mambo ambayo yatawafanya watu wawe nje ya ule mji mtakatifu. Anasema huko nje kuna waoga, waabudu sanamu, wazinzi, wachawi, Wasioamini kuwa waoga, ndipo ambapo tunampa nafasi Ibilisi kuleta uharibifu katika maisha yetu ya kibinafsi, lakini pia katika maisha ya familia zetu, lakini pia katika maisha ya taifa letu, katika maisha ya bara letu la Afrika na katika maisha ya ulimwengu kwa ujumla. Cha kuapa kwa Mungu. Kwenye ule mstari wa 13 anasema, alipoulizwa kwamba nini ulilolifanya, mwanamke alipoulizwa anasema nyoka alinidanganya nikala. Nyoka alinidanganya nikala. Unaona? Kwa hiyo udanganyifu au uongo ulipata nafasi katika maisha ya wanadamu, na tangu wakati huo watu wanatumia uongo. Kama Kaini alikamuua ndugu yake, lakini anakataa kata kata. Na watu wengine wanafika mbali mpaka anaapa, anajiapiza kwa Mungu. Na maandiko yanasema usilita siku za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Unaona huyu mwanamke anasema ni huyu nyoka alinidanganya. Kwa hiyo ule udanganyifu uliokuwepo wakati ule kwenye bustani ya Edeni ndio ulioko sasa, ndio unaoendelea sasa. Na maandiko yanasema wengi watajitenga na imani, imani inayotokana na neno la Mungu, na wao watasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Sehemu nyingine anasema watu watajiepusha wasitake kusikia iliyo kweli, na kwa sababu hiyo watajitengenezea walimu wao wa uongo ambao watawaambia waseme yale wanayotaka wao kusikia, masikio yao yanayofurahia, sio kile ambacho Mungu anataka wao wasikie. Na hata wale wanaojiita watumishi wa Mungu sasa hivi wananunuliwa, wananunuliwa ili waseme kile ambacho wale wanaowanunua wanataka waseme, sio kile ambacho Mungu anataka waseme. Mungu atusaidie sana. Lakini pia ugumu mwingine uliotokea ni uadui au vita kati ya uzao wa mwanamke ambao ni Yesu Kristo pamoja na uzao wa nyoka Shetani. Kwenye ile Mwanzo 3:14-15 utaona kile ambacho Mungu alikisema kwamba kutakuwa na uadui kati ya uzao wa mwanamke ambao ni Yesu Kristo na uzao wa nyoka. Kila mtu alipewa nani? Na anaambiwa na mavumbi utayarudia, mavumbini utarudi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Lakini tunaona pamoja na huo ugumu, jambo la kushukuru ni kwamba kazi ya Mungu ni kurahisisha ugumu. Kwa hiyo hiyo kazi ya Mungu ilirahisisha ule ugumu.
Soma kwenye ile Mwanzo 3:8 mpaka 21, unaona kazi ya Mungu iliyorahisishwa. Na hapo tunaona kazi ya Mungu sio kuweka hukumu, bali ni kurahisisha na kufanya wepesi kama ambavyo tumeona. Lakini kinyume chake, kazi ya shetani ni kuweka ugumu, kama ambavyo tumeona ugumu wa kwanza kabisa uliletwa na shetani kwenye ile Mwanzo 3:1 mpaka 7, alipokuja kwa umbo la nyoka ndio akatuletea matatizo yote haya. Lakini pia walipojificha sawa sawa na mchungaji mwema kutafuta kondoo aliyepotea. Tumeona baada ya ule uasi wa Edeni, Mungu alianza kuwatafuta. Wakati hawa Adam na Hawa wamejificha, wanajificha kule kwenye miti ili Mungu asiwaone. Tunaona Mungu yeye ndiye aliyewatafuta, sio wao walimtafuta Mungu. Na sasa hivi watu wanachokosea ni kwamba badala ya kukubaliana na ule mpango wa Mungu wa kuwatafuta wao, wao wanakuwa na mipango yao ya kumtafuta Mungu. Na tunaona Mungu aliwatafuta na alifanya hivyo kama mchungaji mwema anayetafuta kondoo aliyepotea. Ni nani ambaye amepotelewa na kondoo mmoja, mwenye kondoo 100 asiyewaacha wale 99 alafu akaenda kumtafuta yule mmoja? Lakini tunaona kazi iliyorahisisha ugumu ni kusemezana nao. Tunaona baada ya uasi wa wanadamu, Mungu alipowatafuta walipokuwa, alizungumza nao, alisema nao kwenye ile Mwanzo 3:8 mpaka 13. Lakini ukisoma pia kwenye Isaya 1:18-20 anasema, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu nitazisafisha, zitakuwa nyeupe kama theluji. Lakini tunaona pia kazi ilirahisishwa kwa Mungu mwenyewe kuwafanyia vazi lililo bora badala ya vazi walilojifanyia wao. Na hiyo ilikuwa ni mpango wa Mungu wa muda mfupi wa ukombozi kwa njia ya damu ya wanyama. Ukisoma kwenye ile Mwanzo 3:21, maandiko yanasema ya kwamba Bwana akawafanyia Adamu na Hawa mavazi ya ngozi. Lakini ukisoma pia kwenye Luka 15:22 anasema baada ya yule mwana mpotevu kurudi, anawaambia lileteni vazi lililo bora mkamvike huyu kijana wangu, kwa sababu alikuwa amekufa na sasa amefufuka, alikuwa amepotea na sasa ameonekana. Kwa hiyo tunaona hata baada ya uasi wa Edeni, wakati Adam na Hawa wanajivika majani ya mtini, maandiko yanasema lakini Bwana akawafanyia vazi lililo bora, akawavika ngozi baada ya mnyama kuuawa na kuchinjwa, na damu yake ilipomwagika ikaleta upatanisho wa zile dhambi pamoja na Mungu. Na ukisoma kwenye Waebrania 9:22 anasema katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo ondoleo na pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo la dhambi. Kwa hiyo tunaona, ndio maana ukisoma katika Agano la Kale unaona damu za wanyama ndizo zilizotumika kuleta upatanisho wa dhambi kwa watu wa wakati ule. Nakumbuka hata wana wa Israeli walipokuwa wanatoka kule utumwani Misri, yule malaika wa mauti hakuua wazaliwa wa kwanza kwa sababu alipakaa damu ya wanyama kwenye miimo ya milango yao na wakawa salama. Na watu wa Agano la Kale wote walikuwa salama na walipatanishwa na Mungu kupitia damu za wanyama. Lakini tunaona Mungu alirahisisha Ule ugumu ambao Adamu na Hawa walikutana nao kwa kutangaza mpango wa kudumu wa ukombozi au kutoa neno la unabii. Kwenye ile Mwanzo 3:15 alitoa neno la unabii ya kwamba uzao wa mwanamke ambao ni Yesu Kristo utauponda kichwa uzao wa nyoka ambao ni Shetani. Na kwenye Petro wa pili 1:19 anasema nasi tuna lile neno la unabii lililo imara ambalo mkiliangalia kama taa inayong'aa mwafanya vyema hata kutakapopambazuka. Kwa hiyo kupambazuka ni pale baada ya Yesu kuja sasa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani hilo tangazo lilikuwa linazungumzia maisha yajayo. Kama kwenye Yeremia anavyosema, lakini nayajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, nikiwatakia tumaini na kufanikiwa katika siku zenu za mwisho. Lakini mambo mawili ya kumalizia. Mungu alirahisisha au kazi ya Mungu ilirahisisha kwa kuthibitisha mpango wa kudumu wa ukombozi kwa vinywa vya mashahidi au manabii wake. Kuthibitisha mpango wa kudumu wa ukombozi kwa vinywa vya mashahidi au manabii wake. Tunaona kwenye ile Mwanzo 3:15 Mungu anatangaza mpango wake wa kudumu wa ukombozi kwamba uzao wa mwanamke utakuja kuponda kichwa uzao wa nyoka. Na maandiko yanasema katika Torati, ili jambo lithibitike ni lazima lisemwe kwa vinywa vya manabii wawili au watatu, ndipo litakapothibitika kwamba hili jambo kweli ni la Mungu. Na ili kuthibitisha ule mpango wa Mungu wa kudumu wa ukombozi, tunaona Mungu kwa kutumia vinywa vya manabii wake kama Isaya. Ukisoma kwenye Isaya 7:14 tunaona Isaya anaanza kutabiri habari za Yesu. Anasema bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, Imanueli jina lake, maana yake ni Mungu pamoja na wanadamu. Kwenye ile 9:6 anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Lakini kwenye kitabu cha nabii Mika naye anatabiri, anasema we Betlehemu, kwenye ile Mika 5:2 anasema we Betlehemu u mdogo katika majimbo ya Yuda, lakini kwako atatoka mtawala. Na manabii wengine kama Zekaria wakatabiri, wakathibitisha mpango wa kudumu wa ukombozi wa Mungu. Na ukisoma kwenye Petro wa pili 1:16, Petro anasema hatukuamini hadithi zilizotungwa kwa werevu na wanadamu, bali sisi wenyewe tulishuhudia tukahakikisha neno la Mungu lilivyotimia. Neno la Mungu linavyoweza kutimia. Kila andiko ambalo lilisema kuhusiana na Yesu, lilisema kuhusiana na Masihi, tumehakikisha na kuthibitisha kwamba limetokea. Lakini jambo la mwisho ambalo limerahisishwa ni kutimiza mpango wa kudumu wa ukombozi. Kwa hiyo haikuishia tu kuthibitishwa na manabii, lakini Mungu alitimiza neno lake. Kwenye Yeremia anasema Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye ile Hesabu 23:19 anasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Lakini pia kwenye Yohana 14 mstari ule wa 6 mpaka wa 9. Yohana 14:6 mpaka 9 tunasoma hivi. Thomas akamwambia Bwana, asore.
Akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalimjua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Haleluya. Kwenye Ufunuo 21:3, Ufunuo 21 mstari wa 3 na 4 tunasoma hivi: Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya! Kuna siku ambao sasa huu mpango wa ukombozi wa mwanadamu ulioanza tangu anguko ukaendelea, Yesu akaja akazaliwa, akamaliza kazi yake, akapaa mbinguni, bado atarudi kutimiza mpango wake. Haleluya. Kwa hiyo kuna siku mpango wa Mungu utatimia, mpango wa Mungu wa ukombozi. Achana na watu wanaokuja na dhiaka zao, wanaosema iko wapi ile ahadi? Kila siku mnasema Yesu atarudi, mbona arudi? Mbona haonekani? Hayo yalishaandikwa na Biblia inasema Yesu atakuja kama mwizi, yani atashtukiza tu wakati mtu adhanii. Na maandiko pia yanasema wakati watu wanaposema kuna amani amani, ndipo uharibifu unapowajia kwa ghafla bila kujua. Lakini dalili zote ambazo Yesu alizisema za kurudi kwake ni kama zimetimia. Na Yesu akasema, mtakapoyaona mambo hayo jueni yupo mlangoni. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu alibariki neno lake, na ugumu wowote ule ambao umekuwa ukipitia, Mungu ameurahisisha. Kutakuwa na uwepesi katika kila ugumu ambao umeupitia kupitia neno lake. Inawezekana. Kama ambavyo tumeona hata baada ya uasi wa Edeni, tumeweza kuona mambo mengi ambayo Mungu aliyafanya kuondoa ule ugumu, kuwaondolea ule ugumu Adam na Hawa. Na maandiko yanasema, kwa kuwa una nguvu kidogo, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, hakuna mtu anayeweza kuufunga. Ni wewe tu kuingia, ni wewe tu kukubaliana na kile ambacho Mungu anasema. Tuweze kusimama kulipokea neno la Mungu. Shangilie Mungu zaidi. Haleluya. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na ya kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda.
Atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili, tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tushirikiane pia kwa kusema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu atutendee mema.